Naomba wa ndugu zangu wa Kenya, msinichukulie mimi kwa ubaya. Ni ile tu ukweli ndio nawaambia. Ukweli ile nawaambia kuwa opposition imekufa. Opposition imekufa kwa sababu gani? Wale watu wenye wako opposition wenyewe ni waoga, ni waoga kabisa. Hata kama wakishajua mambo yale ambayo inafanyika kwa serikali ile ile mbaya, hawataki kusema. Wenyewe ni waoga na wako opposition na ni waoga. Kwanza tuangalie mtu kama Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua kweli alisimama kwa TV mara ya kwanza akaongea vizuri, akaenda kwa bunge akaongea vizuri. Kwa nini wakati ile aliambiwa aende Senate akagonjeka? Na ati sio ati pengine ugonjwa ina gani, ni pressure tu ilipanda, kwa sababu maybe yeye alidhania kuna yale maneno yeye amewahi kufanya na sasa itaongelewa Senate, yaani ukweli yake itatoboka Senate. Yeye mwenyewe akagonjeka. Ukiangalia mtu kama Kalonzo, Kalonzo pia naye anaongea na ni kama anaongea kiuoga woga. Mtu yule ambaye alikuwa anaongeanga ukweli tu ya serikali bila kuogopa ilikuwa ni Raila Amolo Odinga peke yake. Hao wengine sasa hawa wanatumia vijana, na vijana pia wa hapa Kenya ni waoga. Imebaki sasa wanatumia vijana wengine pengine wenye wako Ulaya, wako wapi, na hawa vijana hawana full information ya hapa Kenya. Wanaongea yale maneno ambayo wanaongea ni kama kijuujuu, hawaelewi wanaongea nini. Sasa saa hii tuseme tu ukweli, opposition hakuna, kiliyobaki sasa serikali inatupeleka left right vile inavyotaka, kwa sababu opposition hakuna. Hiyo ndio ukweli ya maneno ambayo iko. Na hawa hawa watu wale ambayo sahii wanajidai ati hawa ni opposition, si juzi juzi walikuwa kwa serikali, mlifanya nini mkiwa nini kwa government? Sasa sio mtu juzi ulikuwa kwa serikali hujatufanyia kitu yote, kama Eugene hajatufanyia lolote. Sasa wewe kwa vile saizi hauna kazi unatembea sasa unapiga kelele oh, nini? Msipige makelele tu kuguruma za hovyo. Juzi mlikuwa kwa serikali hakuna kitu. Kwa vile sasa nafasi imepewa mwingine, ati sasa unasema ati wewe sasa ni opposition. Opposition unatuambia nini? Hiyo ni upumbavu mtupu. Tunataka opposition, mtu mwenye utatuambia maneno yenye itatuingia kwa akili. Wacheni kuongea mambo ya kipumbavu tu. Tafuteni maneno ya kuambia Wakenya. Kama ni kupinga serikali, ongeeni maneno ya maana. Opposition wacheni kulala. Mlizoea kukula ubwete kwa serikali, sasa sasa hapa nje ni ngumu. Hapa nje ni ngumu. Kama ni kuongea kama opposition, lazima ujitolee na pia ujue kupambana na serikali sio kazi rahisi. Leo ni hayo tu.